Mimi si mhubiri.
He is not the preacher.
Nitaenda kumkaribisha mhubiri wa leo hapa,
He is going to welcome the preacher of today.
na nitakuomba utulie
And we would like you to settle.
na watoto wote waende Sunday school,
And all the kids should go to the Sunday school.
alafu tutaenda kupata neno la Bwana.
Then we'll go and have a word of God.
Acha nimkaribishe Esther apite hapa mbele.
Let's all welcome our sister Esther here.
Karibu.
Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno
Neno haya litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Nitaenda kuomba kwa ajili ya Esther
He's going to pray for him, for her,
kwa sababu ya neno,
because of the word of God.
na ni lazima tufanye hivyo.
And it's a must, you have to do that.
Haleluya.
Praise the Lord.
Baba Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tazama tumekuwa mbele zako tena mchana wa leo. Baba, nimemleta mtumishi wako mikononi mwako. Nenda kumuongoza, nenda kumsaidia, nenda kumpa ujasiri, kwa sababu ni askari wako. Mtumie kama vile upendavyo wewe. Acha Mungu amani yako itawale, Roho wako Mtakatifu apate kutufunika sisi sote na apate kutuongoza katika kila jambo. Nikiomba kwa watakaosikiliza na wote ambao wanatufuata online, Mungu upate kuwabariki. Acha amani yako itawale kama vile ilivyotawala wakati ulikuja duniani kuzaliwa. Tunaomba amani yako, tunaomba ujasiri wako, na tunaomba baraka zako kwetu leo. Ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako karibu ili kusikia neno la Mungu.
Can you tell a friend, welcome to listen for the word of
Ni muda wa kusikia neno la Mungu.
It is the time for the word of God.
Namshukuru Mungu
You thank the Lord
kwa kunipa kibali cha kusimama siku ya leo mbele yenu,
for giving her opportunity to stand here in front of you today.
kwa maana kuna wengi walitamani kufika siku ya leo,
Because most of the people wanted to be here today,
lakini hawakupata neema kama na hiyo.
but they didn't get that opportunity.
Ila mimi Mungu amenipatia neema
But Lord has given her the other chance
ya kufika siku ya leo.
to be here today.
Nashukuru kwa uongozi wetu
He thanks all the leaders
kwa kunichagua siku ya leo kutoa neno la Mungu.
for choosing her today to give out the word of God.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Najua wengi wenu wananifahamu.
She knows everyone, you know her.
Majina yangu naitwa Esther Valeri.
Her name is Esther.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, bado sijaolewa.
She is a servant of the Lord. She is not married yet.
Namshukuru Mungu kwa kila jambo.
She thanked the Lord for everything.
Tutakwenda kusoma kitabu chetu cha Methali sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
We are going to read our book, Proverbs 10, 1, 2, 3.
Nitapenda aliye karibu anaweza akanisaidia.
If you are close today, can you please read for us?
Methali sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
Proverbs chapter 10, verse 1 to 3.
Tunasoma Methali sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 3 inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Amen. Amen. Ndio. Yes.
Hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti.
Ndio. Ndio.
3 na ndio mwisho.
Yes.
Bwana ataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njia, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hizi zilikuwa methali za Sulemani.
You.
Unaweza ukajiuliza mzigo ni nini?
You can ask yourself,
Mzigo ni kitu ambacho unakichukua kizito.
it's something that you can carry, that one can be
Hii inaweza kuwa ni mzigo. Begi yako inaweza kuwa na mzigo.
your bag can be something else.
Lakini mimi sitaongelea huo mzigo.
But we're not going to talk about the bag.
Nitaongelea mzigo wa dhambi ambao unauchukua,
We are going to talk about the heavy that you have.
ambao Yesu anatamani leo utue, ili ufuate njia yake, ili utembee kwenye makusudi yake.
The one that Lord wants you to, so that you can follow the word, so that you can walk into his word.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord again.
Haleluya! Inatakiwa tuachane na dhambi zetu, kama vile Sulemani, Daudi alipomwambia Sulemani, ukiwa mtenda dhambi, wewe ni mzigo wa baba yako.
We should stop sinning. Like Solomon, the way he told them, if you are the sinner, you are not.
Ukiwa mtenda dhambi, wewe ni mzigo wa mama yako. Lakini ukijitahidi kutenda mema, utakuwa mtoto wa Mungu.
If you do something,
Amen. Sisi ni watoto wa Mungu ambao Yesu alituchagua,
the one that Jesus chooses, that we have to work for him.
ya kwamba tumtumikie, lakini tunakuwa mzigo kwake
But we are having heavy
kwa maana hatusamanishi thamani ya Golgotha.
because you are not taking the word of
Msalabani alisema yote imekwisha,
in the cross. He said, oh, everything is over.
lakini wewe ungae na hiyo mizigo tu.
But you still sinning.
Alisema kwamba dhambi zenu zote nimezichukua.
He said that all the sin, he has taken them away.
Aliteswa na kudharauliwa kwa sababu ya dhambi zetu,
He was strengthened, but because of our sin.
kwa sababu ya makosa yetu.
Because of our sin.
Lakini wewe ungeendelea kutenda dhambi tu, ungeendelea kufanya usherati, ungeendelea kutenda matendo mabaya yasiyompendeza Mungu.
But you still sinning. Still you're still doing bad things.
Lakini ujumbe wa Mungu unakuja kwako leo.
But the word of God coming to you today, change your way.
Badilisha maisha yako. Huo mzigo ulio nao, huo mzigo wa dhambi ulio nao, Yesu anakuita leo.
That sin that you have, that sin that you have, Lord is calling you.
Leo Yesu anakuita ili akutue mizigo yako, iwe mizigo ya uovu ulio nayo.
The Lord is calling you today so that he can help you, so that he can change you.
Yesu anakuita leo ili uitue.
The Lord is calling you today so that he can take praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Praise the Lord.
Maandiko anasema ya kwamba haya, njooni tusemezane.
The word of God said, come here, let's talk.
Yesu mwenyewe anasema njoo tusemezane.
The Lord said, come to me and let's talk.
Mwanangu, njoo tusemezane.
My son, come and let us talk.
Dhambi zako wewe zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazitakasa.
Your sins, when they are heavy, like a blood, they will go to be It's a good father.
Ni Baba mwema. Amen.
Praise the Lord.
Yesu ni Baba mwema.
God is the good father.
Ingelikuwa wewe ungelikubali kuachiwa uchi juu ya mtu, kuachwa uchi juu ya mtu, kupigwa juu ya mtu mwingine.
If it's not bad, to be lifted naked because of, to be beaten because of somebody.
Amen.
That praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kukubali tu mtoto wako aachiwe uchi juu ya mtu mwingine au juu ya watu wengine, watu wengi.
Can you accept someone to leave your child naked because of somebody else, or just because of somebody?
Lakini Yesu alionyesha upendo wa ajabu.
But Lord showed that love to us.
Yesu alionyesha upendo wa agape, ili tufuate njia yake, ili tutembee kwenye makusudi yake.
But that the Lord showed that so that we can follow his way, so that we can walk into his promise and pray today and to stop
Na kuomba katika siku ya leo, hiyo dhambi ulio nayo, huo mzigo ulio nao, na kuomba uache.
that sin that you have. Stop.
Yeye anakuita, njoo.
He's calling you. Come.
Yuko kwenye kiti cha rehema, angali anaita wote walio na mizigo.
He's still calling everyone who has.
Watu wengine wanasikia haya, wanasema kwamba mimi nina mzigo mkubwa, hii mzigo inawezekana Yesu hatanisamehe.
Other people are shy. They are saying that I can't go there because I have a lot of sins.
Lakini Yesu anasamea dhambi zote.
But the Lord is there to forgive everything.
Yeye ni mwingi wa rehema.
He is the glorious God.
Kama uliiba leo, unaweza ukachange maisha yako.
If you steal today, you can change your life.
Kama wewe ulikuwa na tabia mbaya, unaweza ukachange maisha yako, na Yesu anaweza kukupokea leo.
If you have bad behavior, you can change your life. And the Lord can accept The Lord is calling you.
Yesu anaweza kukuita leo. Nitakusihi usimame.
I'll ask you to stand up. Can you please stand up wherever you are?
Simama tu mahali ulipo. Simama mahali ulipo.
Can you please stand up?
Tunajua kwamba watu wengi wanatenda dhambi na wengine wamefungwa katika dhambi.
We know that most of the people are sinning, and others have been held into
Nimeshawahi kuongea na watu fulani, ananiambia kwamba Esther, mimi natenda hii dhambi,
I've been talking to some people. They told them that I stopped doing this sin.
lakini sipendi niendelee na hii dhambi.
But I don't want to continue doing this.
Sijui nitafanya namna gani.
What should I do?
Sijui nitafanya namna gani.
What am I going to do?
Nimeshaomba sana, lakini nashindwa kuweza kuiacha hii dhambi.
I've prayed a lot, but still I cannot stop doing that sin.
Lakini siku ya leo
But Save it for you.
Yesu, nakuja nitue kwako.
Lord, I'm here for
Huu mzigo nilio nao, sitaki niwe mzigo kwako, kwa maana uliteswa na kudharauliwa kwa sababu yangu.
to take all the I'm not going to because he was being treated because of me.
Muda mwingine huwaga nakaa chini nasema kwamba mtu anakutemea mate na unamuona hivi, mtu akutemee mate.
Other time you're sitting down and people are spitting on you and you're looking at them. Somebody is just
Kuko watu wengine tu unaweza ukatema mate tu pembeni yake, haikugusa kwa mwili yake, anajisikia vibaya.
other people, if you speak somewhere there, and then even if they touch,
Lakini Yesu alitemewa mate.
but Jesus was spitting.
Alitemewa mate, lakini alivumilia hiyo yote, akapigwa kwa sababu yetu.
He was. But he was kind. They beat him because of us.
Lakini leo tungali na mizigo, tungali na mizigo ya dhambi, mizigo ya uchawi, mizigo ya uwivu.
Still, even though today we're still having a lot to do. We are witches, jealous.
Unajua hata wivu ni mzigo mwingine, ni mzigo usiopendeza kabisa.
Do you know that jealous is not a good thing?
Kwa maana mtu mwenye wivu
We should give the Lord all our sins,
naye ataichukua, ataipokea.
and He will take everything.
Na sio kwamba tu atabeba mizigo yetu,
And it's not just He will take everything from us.
anatamani mizigo yetu, kwa sababu yeye anajua uzito wa mawazo yako,
He wants us to give Him because He knows what you're going through.
anajua hofu uliyo nayo, anajua matatizo uliyo nayo, anajua uzito wa dhambi zako, anajua majuto yako, anajua maumivu yako ya jana, naye anataka kwamba aichukue
He knows what you're going through. He knows your problems. He knows the heaviest of your problems that you have. He knows your struggle. He knows your pain. And He wants you to take it from you so that he can take it with Him.
ili aibebe. Mzigo ni nini?
What is the sin?
Mzigo sio tu ule wa kubeba kwa kichwa.
It's not just something that you do or you carry in the head.
Mzigo ni wasiwasi ulio nayo maisha ya kesho,
The sin is something that you do that it can affect your future or now.
maumivu ya jana, dhambi inayokutesa,
The pain from yesterday is the sin that facing your life.
hofu ya kushindwa kuendelea mbele,
Feeling
majukumu yanayokuzidi akili.
heavy stuff that are over your brain, head.
Hiyo ni mizigo.
That's the heavy things that you have.
Na pia kwa nini tumpelekee Yesu?
And also, why should we take everything to the Lord?
Kwa sababu yeye ana nguvu
Because He has that strength.
kuliko sisi. Ana nguvu kuliko sisi.
He has more strength than us.
Kila anachokibeba yeye kinakuwa chepesi.
Everything that He carries, it's very light to Him.
Pia ana huruma na sisi.
And He's very kind to us.
Pia ana mawazo makubwa ya kutubadilisha.
He wants us to change.
Na pia anaweza kubeba misalaba ya kila mmoja.
And He can carry everyone's cross.
Haijalishi unapitia nini.
It doesn't matter what you're going through.
Ukikuja kwake na kuleta, yeye atachukua.
If you came to Him, and He will just help you out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jinsi ya kubadilisha mzigo na Yesu.
How to change your sins with Lord.
Tubadilishe mizigo yetu kumpelekea Yesu.
Let's change our sins.
Kwanza useme naye kwa uwazi.
Talk to the Lord when you're open.
Yaani kusema naye kwa uwazi ni kutubu dhambi zako kabisa.
Be open to the Lord. Make sure you are open with Him.
Pia amini kwamba yeye anachukua mizigo yote.
And believe that He can carry everything.
Haijalishi mzigo wa kilo 1,
It doesn't matter if it's very heavy for 1 kg
mzigo wa kilo 200, vyote yeye anachukua.
or 200. Everything He can carry.
Na pia chukua nafasi ya kumrudishia Mungu utukufu
And give the praise to the Lord.
na ushukuru kwa wakati anapokupa uzima,
And thanks Him once He take everything away from you.
na matokeo yake yatakubadilisha.
And everything will be changed.
Yesu akichukua mzigo wako, kitu cha kwanza, amani isiyoelezeki na enea.
When the Lord take your arms, first things, you will be peacefully human being.
Unakuwa na furaha ya moyo, unakuwa na ujasiri wa kuendelea mbele, unakuwa na tumaini jipya, unakaribia karibu na Mungu.
You will be more happier. You have the strength to keep going. You have the new hope. You will be close to the Lord.
Yesu anaweza kubadilisha usiku na mchana.
Jesus can change at any time. He can change you every time.
Yesu anaweza kubadilisha maisha ya kila mmoja.
Jesus can change your life anytime.
Na ndiyo maana anatuhimiza katika andiko la Mathayo 11
And that's why he's given us the book of Matthew 11,
ile 28 mpaka 30.
28 to 30.
Anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote
He said that come to me, you all
mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
who has a lot of stuff that is up to you, and every heaviness that you go through, and you're going to make you
Kwa maana nira yangu ni laini
because his heart is soft, and the carry on say heavy, it's very light.
na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esther, Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Lazima tumtwike Mungu mizigo yetu
It's a must to give the Lord our sins, and God will be blessing us every time.
na Bwana atatubariki. Acha tuombe juu ya neno hili.
Let's all pray for this word of God.
Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, asante kwa siku ya leo. Tumelishwa kwamba tutue mizigo, na mahali pekee ambapo tunaweza kutua mizigo yetu ya mawazo ya dhambi ni kwako Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Tazama, mtumishi wako amesimama na kutuambia kwamba Lazima tuachane na vitu ambavyo vinaweza vikatuzidia katika safari, kwa sababu tukiwa na mizigo hatutatembea sawa, hatutakuwa salama, tutakuwa tumechoka. Na tunapotua mizigo yetu, tunakuwa watu ambao watatembea tukiwa na ujasiri, tukiwa wepesi, tukiwa watu ambao wanaweza kutembea kwa haraka na kufika mahali tunapokwenda. Asante kwa neno la siku la leo. Baba, acha umbariki mtumishi wako, nasi pia ambao tumesikia, uende kutubariki na kutumimina mafuta ya Roho Mtakatifu ili neno hili lisiondoke vinywani mwetu. Asante kwa neema hii, acha jina lako litukuke kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen. Asante sana.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Aliye na sikio na amesikia, tuyatendee kazi. Tunafika muda mwingine wa kusikia mahubiri ya tatu. Tunakaribisha bendi kwa wimbo mmoja, msingi kwa wimbo mmoja.